Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ni Yanga dhidi ya KMC. Yanga wanahitaji kujiweka kwenye maeneo mazuri ili wajitazame zaidi kuelekea kubeba ubingwa wa msimu huu. Wapo mbele kwa pointi 8, hivyo pia mchezo wa siku ya hii leo wanahitaji kupata pointi nyinginezo 3 ili wajiweke mahali sahihi zaidi. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi amekuja na mfumo wa 4 3 2 1. Golini Djigui Diarra. Djigui Diarra tayari amerudi kwenye nafasi yake. Bwana mdogo Aboutwalib Mshery licha ya kutoruhusu goli, lakini golikipa nambari 1 bado ni yule yule Djigui Diarra. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Juma Shabani tayari naye yupo vizuri, kwa hiyo kwenye nafasi hiyo moja kwa moja yupo na anaendelea kuaminiwa. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Yasini Mustafa. Yasini Mustafa anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia mabeki wa katikati Dickson Job. Dickson Job tayari naye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha. Wakati huo kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni beki ambaye kwa sasa amebadilika kweli kweli. Si Bakari ambaye alianza, ambaye alikuwa hajiamini mara nyingi, akishika mpira basi amebutua, lakini sasa hivi amekuwa ni moja ya mabeki ambao wamekuwa wakianzisha mashambulizi. Wakati huo kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala ni muda mrefu pia kumuona kwenye eneo hilo, kwani mara nyingi amekuwa akicheza nyuma, yaani beki nambari 4 kwenye michezo kadhaa. Hivyo hii leo amerejeshwa kwenye nafasi yake. Wakati huo kwenye eneo hilo atasaidiana na Abubakar Salum. Abubakar Salum tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo ameimarika kwelikweli tangu aingie ndani ya kikosi cha Yanga. Pasi zake zimekuwa sio rahisi kukosea moja kwa moja. Wakati huo Feitoto atakuwa kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji. Feitoto tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo winga kulia ni Dennis Nkane. Bwana mdogo Dennis Nkane ni kama hivi tayari kwa upande wa Nabi amekuwa anamwamini kweli kweli. Hii yote ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akijituma zaidi. Wakati huo kushoto atakuwepo Faridi Maliki Musa. Faridi Musa pia tunafahamu namna ambavyo anacheza, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amejituma zaidi mpaka sasa hivi tayari amerejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ndiye mshambuliaji wa mwisho, mzee wa kutetema, kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Na namna hiyo ndivyo mambo yatakavyokuwa hapo baadaye, kikosi hicho cha Yanga kitakachovaana na KMC. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo kikosi kilivyo, je, Yanga watatoboa mapema tu au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.